Naam, na kusabahi kokote uliko mpenzi mtazamaji, natumai ubuheri wa afya. Karibu katika taarifa za leo kwenye Dira ya Hope TV jioni ya leo, ukiwa nami Dickens Luvanda, mtangazaji mwenza katika lugha ya ishara, akiwa basi ni Boniface Mureithi. Naam, ripoti kamati ya seneti inayochunguza mauaji ya Shakahola inatarajiwa kutoa ripoti yake bungeni Alhamisi ya Oktoba 19. Kamati hiyo ya wanachama 11 inayoongozwa na seneta wa Tana River Danson Mungatana ilizuru maabara ya idara ya jinai DCI Jumatano usiku baada ya mhubiri tata Paul Mackenzie na mpasuaji mkuu wa serikali Johansen Oduor kufeli kufika mbele yake kutoa ushahidi wao ili kujionea hali ilivyo katika maabara hayo ambapo vifo vya Shakahola vinachunguzwa. Kamati hiyo vilevile imesema familia za waliofariki wataanza kupokea miili yao ya wapendwa pindi tu uchunguzi utakapokamilika.
Mr. Mackenzie was not produced because we got letter, two letters actually, one from his lawyer, Mr. Makasembo, the other one from the Inspector General of Prisons, explaining the difficulties in times of time and logistic arrangements to get the witness here before the Senate committee at 10 o'clock as requested. And so they asked for more time, which we are unable to grant because the committee's mandate comes to an end on Thursday when we table the report before the Senate. We just wanted him to clarify issues. For example, did you own the property under which the investigations were being carried? Were you preaching starvation to see Jesus? There are very many questions that were relevant for him to clarify. Were your ideologies surely good for public safety in this country?